Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko amesema mtambo namba 7 ambao ulikuwa katika majaribio sasa tayari umeingizwa katika gridi ya taifa na kufanya idadi ya mitambo inayozalisha umeme kutoka bwawa la Julius Nyerere kufikia mitatu na kila mtambo mmoja unazalisha megawatt 235. Naibu Waziri Mkuu ameyasema hayo alipotembelea mradi wa umeme kutoka bwawa la Julius Nyerere, ambapo amesema mtambo namba 6 uko katika majaribio ukitarajia mwezi wa 8 utaingizwa katika gridi ya taifa. Hivyo amempongeza mkandarasi kwa kazi nzuri ya utendaji unaotoa taswira ya upatikanaji wa umeme wa uhakika kwa wananchi na kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla. Aidha, ameliagiza shirika la umeme nchini TANESCO sasa kuboresha na kuimarisha miundombinu ya usafirishaji umeme ili kuepukana na changamoto ya ukosefu wa umeme unaosababishwa na miundombinu, kwa kuwa hivi sasa shughuli za uzalishaji zinaendelea vizuri.
Tunafurahi kwamba tumekuja kutembelea mradi wetu wa Julius Nyerere, mradi ambao kama mnavyofahamu umeanza kujengwa toka mwaka 2018. Serikali imeweka fedha nyingi sana, lakini msukumo mkubwa sana wa viongozi wetu juu ya kufanya huu mradi uweze kukamilika. Sasa hivi tunavyozungumza, kama mlivyomsikia mkandarasi, ni kwamba tulianza na mashine namba 9, baadaye mashine namba 8, na sasa tunavyozungumza mashine namba 7 na yenyewe iko kwenye mfumo wetu wa gridi ya taifa kwa ajili ya kutupatia umeme. Na umeme tunaopata hapa kwa kiwango cha juu kabisa kwa mashine zote tatu ni megawati 235 kila moja. Lakini mtaona kwenye mfumo wetu pale tuna megawati 662 ambazo ziko kwenye mfumo wa gridi. Maana yake kuna nafasi zaidi ya kuweza kuongeza, ukihitajika mzigo zaidi basi tunaweza kuongeza tukaenda hadi kule tunakohitaji. Nichukue nafasi hii kwa kweli kumpongeza sana mkandarasi JV hasa kwa kusimamia vizuri mradi huu ambao kwa kweli ni kiu yetu kwamba tunatamani ukamilike kwa wakati. Lakini wapongeze sana TANESCO na hasa wasimamizi wote walioko hapa TECU na TANESCO wote kwa pamoja kwa kusimamia vizuri mradi huu mpaka tumefikia hatua hii. Imani yetu ni kwamba tutaumaliza ndani ya muda, na kama tunavyoongea na alivyosema mkandarasi kwamba mashine namba 6 na yenyewe iko kwenye majaribio ya mwisho, ndani ya mwezi wa 8 na yenyewe itaingia kwenye mfumo wetu wa grid ya taifa. Maanake tutakuwa na mashine 4 kati ya mashine 9. Sasa tutakuwa tunaongeza moja moja kadri tunavyokwenda na kadri majaribio yanavyokwenda vizuri, basi tunaongeza mashine nyingine. Nitoe wito tu kwamba upande wetu tunapomaliza tatizo la umeme kwenye nchi yetu, tunarudi sasa kuimarisha miundombinu ya kusafirisha umeme, kwa sababu uzalishaji uko vizuri, tuna umeme wa kutosha. Basi changamoto hii ya hapa na pale ya miundombinu, tunawataka TANESCO mahali kokote waliko wahakikishe kwamba matatizo ambayo yako ndani ya uwezo wao ya kutatua, hasa laini imeanguka kwa mfano, kumetokea tatizo fulani, basi wafanye hayo matatizo yapungue. Watanzania wanachotaka ni kuona umeme wa uhakika, na kwa sababu wametumia kodi yao kupata umeme huu, basi tuwape huduma hii kwa namna ambayo wanatarajia kuipata. Mimi nashukuru sana.
Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kuishukuru sana serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo pia serikali imeupa kipaumbele mradi huu. Mradi huu gharama yake ni kubwa sana, lakini muda wote serikali imekuwa ikijitahidi kulipa madai ya wakandarasi wa mradi huu kwa wakati, jambo ambalo limepelekea wakandarasi wetu nao kufanya kazi vizuri. Kwa sisi wa TANESCO tuna kila sababu ya kuishukuru wizara na serikali kwa sababu ya msaada huu ambao mmekuwa mkiitoa kwenye mradi huu. Nichukue fursa hii, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa niaba ya bodi ya TANESCO na kwa niaba ya management ya TANESCO na wafanyakazi wenzangu wote wa TANESCO kuahidi serikali na wizara yako kwamba sisi tutasimama kidete kuhakikisha kwamba tunaulinda mradi huu, tunautunza ili kuhakikisha kwamba unaendelea muda wote kuzalisha umeme kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu ambao wanatutegemea wanapata huduma ya umeme ambayo ni bora na kwa wakati. Mara zote umekuwa ukitusisitizia kwamba Watanzania wanataka umeme. Na hapa tulipo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, ni mfano halisi wa kutekeleza kauli yako kwa vitendo kwamba Watanzania wanataka umeme, na mradi huu wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere unazalisha umeme kwa ajili ya Watanzania.